Ay, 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 nimedamshi jamani, si ndio? Uzee mwisho Chalinze. Najua kuna wengine watakerwa. Hawatanipa sifa yangu kwamba mmedamshi. Hivi nyie mliwahi kugundua kwa nini watu wakisafiri kwenda bara, hasa wanaopitia Chalinze, wanaenda kaskazini wapi wakapitia Chalinze? Kwa nini mtu achikaa wiki moja tu kwao kijijini, huwezi kumwambia atume picha akatuma? Wakuwa na visingizio vingi, mara au kumeme shida, simu yangu haikuwa haina chaji. Hawawezi, ni kwa sababu waishachakaa wamekwisha. Atatoka huko ameshaini vizuri, ameng'ara, achipita Chalinze tu. Na ni kwa sababu hii habari ya uzee mwisho Chalinze, pale Chalinze watu wachitoka bara wanavua uzee wote pale, anaingia mjini amechangamka kweli kweli, na wala sio uzee, hata ushamba unabakiaga Chalinze. Lafudhi lugha hizi, mtu anatoka kwa anaimba Chisukuma, mayo ane mwangalika alempala, akifika Chalinze ashakuwa Mzaramo. Unatoka Bukoba unaimba Chiaya hivi kama ninavyoimba, akishapita Chalinze ameingia mjini, unajua tulikuja huku sie tukatokea Bukoba bwana, hivyo Mkuri anaye achipita pale. Kwa hiyo pale Chalinze hapana uzee tu, pana makava ya vitu vingi, kava la ushamba, kava la rafudhi, kava la uzee. Sasa ukitoka pwani umenawiri fresh fresh, unaimba Chizaramo chako ili uende bara, unavaa kava la uzee Chalinze au kava la ushamba. Uchinjia kijijini, wiki yako hii moja umefubaa, hata viroshe ndio ulienda navyo kama upachi, nguo ulienda nazo ni nyeupe, zinaanza kuwa za kilimo. Unajua watu wachitoka bara utashangaa nguo. Unakuja mjini ukijua mimi ndio white pamba nilikuwa napiga kijijini. Uchinjia kwa wenyeji wako, unasema sasa yangu hii ni chilimu au ni off white. Ndo hicho kinachotokea bara. Kumbe ulivaa cover la uzee Chalinze. Hiyo ndio maana yake. Mtu akitoka bara amefinyangika, rangi yote imepotea, utajua kule baridi bwana. Mbona pwani tuna baridi, lakini tuna nawiri, tuna damu. Uzee mwisho Chalinze. Chalinze pana mambo mengi. Ndio maana ukiwa kwenye basi unaenda bara, ukishapita tu Chalinze unasikia wewe kuna kamsisiko fulani unakapata, kumbe kuna kitu chimekuvaa pale, unarudi nacho bara. Kama mimi nilikuwa na Kiswahili kizuri, nishakuwa Mzaramo, nimekulia pwani, nilivyopita Chalinze kwenda kusalimia, ndo nikaanza chitu hichi naimba imba Chiaya, nimesahau Kiswahili cha mjini.